Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa TV ya online ya Othman TV, niko mbele yenu hapa kuongea mawili matatu kuhusu kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla jamii inakichukulia vibaya au wanashindwa kutafsiri kifo cha ghafla na kifo cha aina gani? Kifo cha ghafla sio kifo cha kugongwa na gari. Kifo cha ghafla sio kifo cha kuanguka juu ya mti na kufariki ghafla. Kifo cha ghafla sio kifo cha kufia usingizini. Kifo cha ghafla ni kile kifo ambacho mtu amekufa bila kujiandaa. Ni mtu ambaye anajua kila siku yeye atakuwepo duniani, kwa sababu tukirejea kusudi la Mwenyezi Mungu kutuleta hapa duniani ni kufanya ibada, na akatupa njia mbili za heri na za shari, na akatubainishia ni ipi njia sahihi na ni ipi njia ambayo sio sahihi, kama tu anavyotuambia Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya kwamba mtu mwenye akili ni yule ambaye anayefanya mambo manne katika maisha yake: anayeswali kabla hajaswaliwa, anayemridhisha Mola wake kabla hajamridhia, anayeiacha dunia kabla dunia hajaiacha, na analiandaa kaburi lake kabla hajaingia. Huyu ndio mtu mwenye akili anayefanya mambo manne katika maisha yake. Huyu hata kama akifariki kwa kugongwa na gari, kile kifo kinakuwa sio cha ghafla, kwa sababu alijiandaa kwenda kukutana na Mola wake. Hata yule mtu aliyeugua miaka 2 miaka 3 yupo kitandani, lakini katika maisha yake hakujiandaa kukutana na Mola yake, yani hakumridhisha Mola yake, yule kile kifo kinahesabika kama ni kifo cha ghafla, kwa sababu alighafilika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sahau, kwa sababu kabla hajatuleta hapa duniani au kabla hajatuumba alizikutanisha nafsi zetu, aliziurudhisha, tukakubaliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tukija hapa duniani tutakuja kumwabudu yeye na tutakuja kumwomba msaada yeye. Ndipo pale tunaposema iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, ni wewe ndiye tunayekuabudu na ni wewe ndiye tunakuomba msaada. Lakini binadamu tumeghafilika. Kwa hiyo yule mtu anayekufa kwa kugongwa na gari sio kifo cha ghafla kile, ile ni ajali yake imefika kuondoka duniani, lakini anaondoka akiwa hajajiandaa kwa ajili ya kukutana na Mola wake. Na ndio maana tumeambiwa kila siku tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Mwisho mwema ni mwisho mzuri sana katika maisha ya mja kuliko yale maisha ya kila siku binadamu unaishi kama mnyama, kwa sababu kuna baadhi ya binadamu wao kifo kwao ni kitu ambacho wanakichukulia kama ni mateso, lakini kifo kila mja atakionja na kila mja ataondoka hapa duniani. Lakini tukumbuke kitu kimoja, ni kwamba nafsi zetu hizi ni adui yetu. Binadamu ana maadui watatu katika maisha yake ya duniani. Adui wa kwanza ni nafsi yake.
Mangi, mambo vipi?
Oa, Kama kawa, vipi hapo?
Safi, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Si jambo, naomba dagaa.
Ah, mafungu mangapi?
Matatu.
Wanataka dagaa gani?
Othman TV.
Ah, kumbe.
Eh.
Ah, kumbe unawapata na wewe.
Watamu sana, nawapenda.
Nakubali.
Nenda kuwamaliza, wazuri sana.
Mtangazie soko la.
Sawa, usijali, nitatangaza.
Asante, karibu tena.
Ah, poa.
Adui wa kwanza ni nafsi yake, adui wa pili ni dunia, na adui wa tatu ni Ibilisi. Kwa hiyo hawa maadui watatu hao tuwe makini nao sana, kwa sababu nafsi, asili ya nafsi kabisa ni kufanya nini? Ni kuhimiza maovu, ndio asili ya nafsi. Kwa hiyo ili kuachana na maovu inabidi uikandamize nafsi yako kweli kweli, kwa uchungu, ndio utaachana na maovu na matamanio ya nafsi. Hasa kama ukifungamana na mambo ya heri na Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi kabisa, yaani mambo haya machafu machafu na ni rahisi sana kuyakandamiza kuliko ukifungamana na mambo maovu ambayo ndipo sasa unapofariki wewe unahesabika umeghafilika na kile kifo kinaonekana ndio kifo cha Kifo cha ghafla kwa sababu hujajiandaa. Lakini kama unavyojua msafiri anapotaka kusafiri lazima ajiandae mizigo, nauli, nini na mambo mengine. Umeona, akienda kupanda basi yule alijiandaa, lakini wewe unapokwenda kupanda basi bila nauli, hiyo safari kweli itakuwa ya heri kwako? Haitokuwa ya heri, kwa sababu haujajiandaa na safari, kwa sababu kila kitu kina kanuni yake, ili ukifanye kwa ufasaha. Umeona bwana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuelewe ya kwamba hapa duniani tumekuja kufanya ibada. Mwenyezi Mungu hajatuumba bure bure sisi. Neema alizotupa Mwenyezi Mungu sisi ni kubwa sana ukilinganisha na heri tunazomfanyia yeye, na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atauliza katika surati Iman, ataisoma ile sura ile siku ya Kiyama, atawasomea waja wema wale ambao wamefaulu kuingia peponi, atasoma surati Imani kwa sababu mle ndani yake Mwenyezi Mungu ameitaja aya moja, ameitaja mara nyingi sana. Ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikanusha? Ni neema gani ambayo binadamu unaweza ukaikanusha au unaweza kuikanusha au kupa Mwenyezi Mungu hapa duniani? Hakuna neema ambayo binadamu anaweza kuikanusha, labda huyo ni kafiri ambaye ana shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, nichukue nafasi hii kuwaomba sana tuishi tukijua kabisa kesho na kesho kutwa tunaweza tukaondoka. Umeona, kesho na kesho kutwa tunaweza tukaondoka. Je, matendo yetu hapa duniani yataenda kusaidia nini? Kwa sababu binadamu unapoingia katika maisha ya kaburini, kule utaenda na matendo yako. Tuache zile bla bla za mitaani, watu wanamlingania mambo ya heri, anakwambia kwamba imani yangu ndio itanipeleka peponi. Binadamu apelekwe peponi na imani yake. Imani ni itikadi tu ambayo inakuja kujidhihirisha kwenye vitendo. Mwenyezi Mungu ataangalia nia zetu na vitendo vyetu. Kuna watu mitaani ukienda kumlingania mambo ya heri, anakwambia imani ndio itanipeleka peponi, na maana ni kuswali kwake kaona kitu kigumu sana, ndio akang'ang'ania imani. Sasa imani bila vitendo na inakuwa na faida gani kwako? Imani ni kama silaha, imani ni kama injini ya kumfanya mtu atende vitendo kulingana na imani yake. Wewe si umeamini, basi tuoneshe kwa vitendo kulingana na imani yako, kwa sababu kwanza imani, tuelewane kitu kimoja, imani haiji bila elimu. Kitu cha kwanza kabisa kwa Muislamu elimu. Hata sura ya kwanza kushuka duniani, neno la kwanza kabisa katika sura Ikra, Mwenyezi Mungu anasema soma, neno la kwanza. Elimu ni kitu kikubwa sana katika Uislamu, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mjinga ingie peponi, na katika hadithi nyingine anasema afadhali ya usingizi wa mwanazuoni kuliko ibada ya mtu mjinga, kwa sababu hujui unachokifanya katika ibada yako. Na ndio maana wanazuoni siku ya Kiyama watatangulia mbele, alafu watu wao wale watafuatia nyuma, kama vile maswahaba wataulizwa kwamba kwa nini unaingia peponi, wakasema kwamba wao walipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Ni nani waliowaambia? Ni wanazuoni wao. Basi wakawa wataambiwa watangulizeni wanazuoni wenyewe mfuatie nyuma. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutushia kila kitu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni wakatuelekeza. Wewe ukiamua kwa mshirikina umejitakia mwenyewe. Asanteni sana ndugu zangu na watu wangu ambao mnanitazama kupitia kwa Othman TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.